Simba na Yanga wanahitaji makocha wazawa. Ni maneno ya mchambuzi Oscar Oscar, ambapo mchambuzi wa soka hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Oscar Oscar anasema hata Simba na Yanga waache uoga kwenye kuamini makocha hawa wazawa. Morocco wote tunaona kiteknikali zozote ni Hemedi Morocco, lakini on paper, kwenye makaratasi bado anaonekana kocha wa Taifa Stars ni kocha wa kigeni. Hata ile stori ya kufuzu mara ya kwanza alikuwa anatajwa kuwepo kocha wa kigeni. Kwa hiyo hata Simba na Yanga wanahitaji kuamini makocha wazawa na kuachana na utamaduni wa kuamini ili wawe wafanikiwe kimataifa. Ni lazima wawe na makocha wa kigeni ili waweze kufanikiwa. Kumbe wanaweza kuamini hata makocha wa kizawa na wakaweza kufanikiwa vizuri. Kwa mfano ukiangalia kama timu ya Simba Sport ambapo mara nyingi imekuwa ikiwatumia makocha pindi wanapokuwa wamehitilafiana na makocha wa kigeni, basi huweza kuwatumia makocha kama Suleiman Matola pamoja na Juma Mgunda ambao ni makocha wazawa na huwa wanafanya vizuri zaidi, hivyo hawana haja wala hawana sababu yoyote ya kuweza kutokuwatumia. Hivyo waweze kujifunza kunako kwa Suleiman Morocco ambaye yeye ameweza kuaminiwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini anaipeleka kwenye AFCON. Hivyo hata timu ya Simba na Yanga basi waache uoga, wawatumie makocha wazawa. Oscar Oscar aliweza kutia maneno hayo baada ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kuweza kufuzu AFCON mwaka 2025 ambapo timu hiyo ya taifa inanolewa na kocha Mtanzania Suleiman Morocco, ambapo imeachana na ule utamaduni wa kutumia makocha wa kigeni kwa kudai kwamba technically na kiufundi, yani inaonekana kwamba kocha anayetumika ni wa kigeni, lakini uhalisia kiufundi anatumika kocha wa mzawa.